Yo, naitwa Prince DULLY SYKES, Brother Man aka Mr. Misifa. Nipo katika kipindi cha Mtazamo Wangu ndani ya ZamaradiTV. Unajua kwa sisi Waislamu tuna kitu tuna kwa wale Waislamu wa ndani wale tunakifuatilia sana. Tunafuatilia sana muda wa Mwenyezi Mungu. Muda wa Mwenyezi Mungu ni mzuri sana kuliko muda wa wazungu. Kwa ndani ya dini tunasema inna Allahu masabilina, kila mwenye kusubiri yuko pamoja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mimi ni Muislamu, nafuata muda wa Mwenyezi Mungu. Huu muda ndio muda sahihi wa mimi kuleta record label, kwa sababu pengine mimi ningewahi kufanya alafu wenzangu wangenifuata, pengine hata lebo yangu ingekuwa ndo ya mfano wa kukosolewa, ya labda niseme hivyo, wenzangu wangeweza kufanya vizuri zaidi kutumia lebo yangu, kwa sababu pengine mimi ningekosea wangeona makosa kutoka kwangu, lakini mimi nilisubiri wenzangu waanze ili mimi niangalie makosa yapo wapi na mimi nidhibiti vipi wasanii, kwa sababu kuna lebo zingine wasanii wamekimbia wanaenda lebo zingine. Kwa hiyo lazima nijue kimikataba naweza kuwakaba vipi wasanii ambao nitachukua na vitu vingi pia. Ndio maana nikaamua kuanzisha sasa hivi. Lebo yangu bado haijaanza kusaini, lakini tayari kuna baadhi ya wasanii nishawapata. Kwa hiyo bado tu kuwafanyia audition ni wapate wale wawili ambao nitakao wakusudia kuwepo katika lebo yangu. Heshima inajengwa na heshima. Utapojiheshimu basi na wewe heshima yako itazidi kuwepo. Wapo wengi sana, lakini navutiwa hasa na mwendo wa Marioo, mwendo wake anavyoenda. Naona kabisa sasa anaanza kusogea. Kiukweli Mwana FA mimi nilimuona siku nyingi, na siku nyingi nilikuwa namtania mheshimiwa, namuita mheshimiwa kwa sababu nilikuwa namuona mbali ana hizo vitu vya kuwa anapenda. Kwanza yeye mwenyewe anapenda yani zile mambo. Unajua yule jamaa amesoma, kwa hiyo ana vile vitu vya anastahili, yani anastahili kuwa mheshimiwa. Yes. Kuna msichana nilikuwa nimeshamuomba nifanye naye, lakini uongozi wake ukanipiga chenga, nikaamua nimchukue Maua Sama. Kiukweli mimi kwenye masuala ya mapenzi pale nimedanganya, sio kweli. Ila ile inawagusa nyinyi ambao mpo katika mahusiano. Yes. Ni ukweli, sioi kwa sababu pia, sio kwa sababu pengine unaweza kusema na muonekano wa utoto au kila siku naonekana mdogo, pengine labda najiona mtoto. Hapana, mimi ni mtu mzima. Na sababu nyingine pia, mwanamke unapokuwa kwenye ndoa, umechaguliwa kuwa mwanamke wa ndoa, sisi wanaume ambao tuna elimu ya mapenzi, ya ndoa, ya vitu kama hivyo ambavyo wazee wetu walishatupaga siku nyingi, ni heshima kubwa sana. Mwanamke anayeolewa akakaa kwenye nyumba ni mlinzi mkubwa sana. Kwa hiyo huwezi kuokota tu mtu barabarani ukamweka mlinzi. Sawa sawa, mnacheza mechi alafu mmekosa golikipa, mnaenda mnaokota mtu anauza ice cream barabarani ukamwambia njoo daka, mtafungwa tu. Kwa hiyo sio kila mtu anaweza kuwa mke. Mimi kwa upande wangu si kama wale si wake au si hawastahili kuolewa, lakini kwa Upande wangu mimi hapa mpaka sasa sijaona mke wa kuoa mpaka sasa hivi, ila insha Allah subhanahu wa ta'ala atajali, nitaoa. Japo wao wanawake ambao nimezaa nao wengi wao wameolewa. Unajua, unaweza usiwe kwenye mahusiano ukawa mwenyewe tu. Ndio mimi sipo kwenye mahusiano. Unaweza ukawa kwenye mahusiano na bado mtu usizae naye, na unaweza ukazaa na mtu na bado sio upo naye kwenye mahusiano. Labda nikwambie, mimi MARADONA nimezaa na rafiki yangu, ni mwanamke ambaye ni kwa rafiki yangu, lakini ikatokea ikawa hivyo, basi akapatikana MARADONA. Kwa sababu ni rafiki yangu, atabaki kuwa rafiki yangu. Sio kama namtupa eti niseme nimtupe mama MARADONA, sio kweli, siwezi. Lakini nitakuwa naye kama rafiki yangu. Jina la MARADONA limekuja ni kwa sababu ya kumwenzi MARADONA, lakini mtoto wangu anaitwa Abby Sykes. Nimempa jina la babangu, lakini jina lake ambalo naona atakuwa nalo ni MARADONA, kwa sababu baada ya MARADONA kufa tarehe 25, tarehe 27 amezaliwa mtoto wangu. Kwa hiyo ni kumuenzi MARADONA, na mimi ni shabiki wa MARADONA siku nyingi tangia mdogo. Kwa hiyo nimeamua kumuita MARADONA Armando Diego. MARADONA kwanza kabisa ana heshima kubwa sana katika nchi yake na dunia nzima. Na MARADONA ni mtu ambaye ana nyota yake, ana nyota kubwa. Mimi hata kwa mfano nikikuuliza hapo wewe, ndugu mtangazaji, nikikuuliza rais wa Argentina nani, huniambie ni nani, lakini nikikwambia mtu maarufu Argentina nani, utaniambia ni Diego Armando MARADONA. MARADONA ni special sana. Rest in peace. Rest in peace papa. Mimi na changamoto nyingi, na ndio maana unaona pengine hata kipato changu sio kikubwa, kwa sababu nakipeleka kwa watoto. Japo sio mimi peke yangu nahudumia watoto, na mama zao pia wananisaidia kuhudumia. Yaani sio mimi peke yangu nahangaika na watoto, na mama zao pia wanawalea watoto na wana majukumu na wale watoto. Yaani sio mimi baba peke yangu nihangaike na wale watoto wote, hapana. Na ndio maana nafurahi pia kuzaa na watu marafiki, kwa sababu tunasaidiana. Makosa mengi sana. Makosa mengi kuto kuangalia mziki wangu, watu wameuiba uiba sana, watu wamechukua wameniragai ragai sana. Yaani makosa nimefanya makosa mengi sana, lakini yatakaa sawa. Ni makosa ya kurekebishika, sio makosa ya kwamba nimepoteza kabisa, hapana. Kiukweli siwezi jua, nisiseme kwamba kwani video vixen ni watu wabaya, si watu wabaya. Naweza kumruhusu, lakini awe video vixen ambaye wa kimataifa, sio video vixen ambaye anafanya malipo yake ni kuchezewa. Hapana. Unajua video vixen wengi wanafanya malipo hayo. Kwa hiyo mimi sihitaji mtoto wangu, watoto wangu, mtoto wangu wa kike awe kwenye hiyo nani. Nataka na pengine napenda awe video vixen, lakini ningependa awe video vixen mwenye elimu, sababu ndio maana nawasomesha, wana elimu ambayo anaenda kufika pale, labda na video vixen ambaye ana manager wake na hayupo kwenye kampuni, kampuni inakuja na mwanasheria wake, anaandikishwa mkataba, anakwenda anafanya kuna nini, lakini sio video vixen upo wapi, anakwambia niko Rose Garden na kunywa pombe, njoo shoot, anakuja. No way, sitaki. Sikatai, nimetoka nao wengi tu. Mimi ni muziki tu, maisha yangu ni muziki na nimezaliwa kufanya muziki na nafanya muziki na kipato changu napata kutumia muziki. Kuto kusaidiana, chuki za chini chini za kuto kuonyeshana, yani ni hivyo tu, yani kuna hizo chuki chuki tu ndogo ndogo, lakini muziki ni mzuri na muziki unafika mbali. Kuto kubebana, yani mtu anaweza akafika kwenye namba 15 hataki kumsaidia mtu aliyofika namba 3. Wakati wa Nigeria wenzetu wanapata tuzo nyingi kila siku ni kwa sababu ya kusaidiana. Huku tuzo haziji kwa sababu wasanii ndo wale wale kila siku, hamna mabadiliko yoyote.
Nimejifunza mengi sana, nimejifunza vitu vingi sana, siwezi kuviorodhesha, lakini ni vitu vingi nimejifunza. Mimi nimefurahi kufika ZamaradiTV na nitafika tena inshallah, na nitafika tena na tena katika mahojiano, na napenda kuwashukuru kwa kunipa hii nafasi, na pia napenda kuwashukuru mashabiki zangu wote ambao wanani support kila siku. Basi ni hivyo tu.